Nilikuheshimu lakini hukujiheshimu. Nilijiweka mbali nawe lakini wewe ukaja karibu nami. Hadi umediriki kumlazimisha mwanangu kufanya unavyotaka. Naona wewe kuna kitu nataka. Sasa ngoja nikupe.
Jamani, imekuwaje nimepata usingizi mzito kiasi hichi? Halafu naota ndoto kabisa. Au ndo mizimu yangu inanikataza nisimchukue Halima? Hapana, haiwezekani. Nimeshaamua, lazima nile nyama leo ya Halima. Haiwezekani. Lazima nile nyama bwana.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Lazima nile nyama ya Halima leo.
Wewe unataka mimi mwalimu wako ndo nikusalimie? Mbona usalimie?
Shikamoo.
Maraba. Mbona hujavaa socks? Naenda nikirudi kuta umeshavaa socks.
Da, huyu mwalimu anaanza kunitia dharau. Wa kuniambia mimi fyoko fyoko. Nadhalilika sasa. Pamoja na yote alionifanyia jana. Kasababisha nimepigwa na shoti, nikarukia vichakani, nikavunja kiuno. Nadhalilika mimi. Sasa inabidi nitafute kaburi la mtu aliyekufa kwa ajali ili niweze kummaliza kabisa. Naona dharau zimezidi. Mimi ndo kipe. Hili limeniuma sana. Hili limeniuma sana. Kwa mara ya kwanza nadhalilika mimi. Hili. Abe baba.
Eh, halo.
Halo Kitufe. Mdogo wangu, yani huwezi amini, yani nimeonana kabisa na yule mwanafunzi niliomuota jana usiku. Nimeonana naye kabisa hivi uso kwa uso, nakwambia nikamkazia, nikamwambia kwa nini usalimi wewe? Akanisalimia shikamoo. Yani anaonekana ana hasira na mimi, lakini hawezi kunifanya chochote kama ulivyosema. Yani kajiamini mwenyewe, nikajiona kama anajitutumua, yani namuweza, yani simuogopi yani.
Unasema kweli?
Eh.
Wahenga wanasema mchawi mpe mtoto wako akulelee. Sijui unaelewa dadangu. Kwa hicho unachokiona sasa hivi, endelea kukaza hivyo hivyo. Usimwogope na usifanye chochote yani kuhusu yeye. Kaza. Kwa sababu gani? Sasa hivi upo kwenye imani, hawezi kukufanya chochote. Sijui unanielewa?
Ni kweli, yani ni kweli kabisa mdogo wangu unachoongea ni kweli kabisa. Ila ngoja acha tu niendelee kukaza. Acha niendelee kukaza hivi hivi. Naogopa.
Hawezi kukufanya chochote. Nitachokushauri sasa, nenda darasani, kafanye kazi, hata kama akakusogelea hivi, hawezi kufanya chochote. Niamini mimi.
Haya sawa, hamna shida. Inshallah. Inshallah mdogo wangu.
Kikubwa dua tu.
Mimi nakwambia hivi, yani maneno unaoongea ni mpaka mimi nasikia ni faraja, ila naongea tu lakini sijui. Watu angalie. Tuseme inshallah Mwenyezi Mungu yupo atanitangulia. Kikubwa ni dua tu mdogo wangu.
Simama kwenye dua. Na dua zako zote za imani, unaona sasa hivi imani ipo na ndio maana unamuona anakusemesha na kusalimia afu namuona dua kawaida.
Sawa, hamna shida. Baadaye ngoja mimi niende darasani basi.
Haya poa, na darasani mimi nipo. Haya baadaye.
Haya. Ui. Siamini ujue. Hii, eti shikamo. Hivi kweli?
Mbona kunyuma kufagia?
Baba, nilikuwa namaliza kusafisha ua lenye kufagia huko. Baba, vipi una mafua? Baba. Baba.
Kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Mwanangu Halima, nenda chumbani kwangu, inua godoro, utaona mfuko mweusi unaunga ndani, niletee. Wewe mwanamke, sio nataka nini nyumbani kwangu? Eh? Unataka nini? Kama ni mambo yalitokea yalishatokea na yameshapita. Eh? Ulinipa mwanangu, nikakupa mwanao, sina deni. Haya nini tena kingine? Unataka nini nyumbani kwangu? Au unawashwa? Unawashwa ukunwe? Sasa nisikilize. Nakupa onyo la mwisho. Ukirudia tena na kuua.
Mchawi anaweza akacheka nawe, mchawi anaweza atakula nawe, mchawi anaweza kuficha usielewe, mchawi atakuonyesha upendo mazuri matendo na kumbe anakuwa.
Unajitahidi ongeza mwendo ufike lengo, yanakombea jua. Atakufanya msukule, wema wako kwake bure, anajema wara na bado atakutoa kafara.
Na wala usishangae swala kugeuka mbogo. Siku hizi so wazee wanaroga watoto wadogo. Na wala usishangae swala kugeuka mbogo. Siku hizi so wazee wanaroga watoto wadogo.
Nimechoka. Yaani yule mwalimu kuna kitu kanifanyia asubuhi. Yaani mpaka nimeona kanifanyia makusudi. Hii ndo nini sasa? Hii ndo nini? Ndo nini maana kuwa mchawi? Kama ukiwa mchawi, kuna mtu anaweza kukudhibiti. Angalia sasa mimi ninavyodharaulika.
Usiseme unadhalilika, sema tunadhalilika. Hata mimi mwenyewe yananikuta kama hayo, na ndio maana unaniona saizi niko hapa porini. Kwa hiyo ndio maana nakwambia usiseme unadhalilika, sema tunadhalilika. Si unaona mimi mwenyewe nilivyojaa maungo usoni. Nilienda kwa yule mzee nikajigeuza mjusi, akanigundua, akanitupa huku porini na akanipa onyo kali. Kwa hiyo nimekaa hapa mimi nawaza nimfanye nini yule mzee. Yaani mpaka mawazo sasa hivi yananijia, yule mzee ndo kizuizi kikubwa. Nimpe ajali ya ghafla sijui atokomee yeye, mambo yetu mengine yatakuwa ya urahisi sana.
Mama, nisikilize mimi. Achana kwanza na mambo yako. Hapa kazi ni moja tu. Tukamfufue yule mtu ili niweze kulipiza kisasi changu kwa mwalimu.
Sawa, usijali mwanangu. Nilimtuma Dori. Amepata eneo ambalo lilitokea ajali miaka miwili iliyopita. Na inasemekana kuna mtu ndani ya ile gari aliyepata ajali na akazikwa pembeni ya barabara. Kwa hiyo kazi yako ni nyepesi sana. Yaani imekwisha kwa kifupi. KIPESILE, tarehe 30 mwezi wa pili miaka miwili iliyopita ilitokea ajali mbaya sana pale barabarani. Katika hiyo ajali kuna mtu alikufa, mwili wake uliharibika sana. Kutokana na mwili wake kuharibika sana, watu walimbeba kwenye junia na kuja kumfukia hapa. Na pia inasemekana yule mtu hakuwa mkazi wa maeneo haya. Tumia uwezo na nguvu zako, mfufue huyu mtu, atakusaidia kulipiza kisasi kwa mwalimu wako.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. KIPESILE oh KIPESILE, nareta maabara. Unatoa roho za watu, Huruma wala utu. Kipesile oh kipesile, nafanya maabara. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta mabala. Kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta